Zama zetu tumekuwa na firaq na vikundi vikundi, utasikia kikundi fulani, kuna kikundi fulani, na kila kikundi ajabu kinakwambia mimi ndio niko katika njia sawa, na kikundi hiki kitakashifu kikundi hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema makundi achaneni nayo, itazili tilka alfiraqa kullaha, achana na masala ya makundi, wewe shikamana na kitabullah wa sunnat rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ambazo utaweza kushikamana nazo. Hizi ni zama ambazo kwamba Mtume alizitabiri. Sasa hii hadithi iende kwa kila sisi hapa tunaishi masokoni, kwenye makampuni, barabarani tunaishi. Hebu tuangalieni haya aliyosema mimi, ambaye kwamba Abu Hudhaifa alimuuliza Mtume Muhammad, na Abu Hudhaifa si kwamba aliuliza yeye kwa sababu ya kujitetea yeye, la, ni kwa sababu yetu sisi. Zama hizi zikitupata tutaishi namna gani? Kubwa, shikamana na Qur'an. Kubwa, shikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, utapata kufaulu, kwa sababu imekuwa ni mitihani sana sana sana. Kwa sababu gani? Leo tumekuwa na mitihani ya kila moja ni mwongeaji, kila moja masha Allah. Hapa sote leo utapewa maiki, utataka kuongea, hatukatai, unataka kuongea, lakini waongea nini? Wasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza vita vya Khaibar, anamwambia Saidina Umar na masahaba wenzake, tuendelee kwenda mbele tupate kufanya fathi nyingine. Angalia Saidina Umar anamwambia Mtume, anamwambia hayo ni mawazo yako ya Rasulullah ama ni amri kutoka kwa Allah? Mtume anamwambia ni rai na ni mawazo yangu mimi. Kwa sababu gani? Isije kuwa ni Mtume yeye kila kitu atasema, na alikuwa akipeana nafasi kwa maswahaba wenzake, kwa maswahaba wake, akiwaambia wewe sema tukusikie, wewe sema tukisikie, na wengine wakiogopa kusema wasije wakasema mambo kwamba si sawa. Leo sisi tumekuwa mahutaba kila moja, we maadamu una sura zako mbili tatu utasimama, we maadamu una hadithi mbili tatu utasimama, wewe maadamu unaona unajua kusema utasema. Wallahi ni mtihani. Yatakana sisi kama ummati Muhammad tuamke, ujue zama hizi zimeharibika, haswa kwa watoto ambao kwamba wanaokuja. Mzee saizo ukasema we yako shayaona, na dini ndio hii tumeiona, dini ambayo kwamba imechanganya ya halali na ya haramu. Isikutoshe, katika mabarobaro waliongelewa zama hizi ni mabarobaro watakaokuja, lakini hawana sifa ya ubarobaro. Isikutoshe hilo,